Hii ni aina ya mechi ambayo kama Yanga hawezi kwenda robo finali, popote pale mimi siwezi kumgusa Ramovic. Popote pale.
Hiyo umeiweka mapema kabisa.
Mapema kabisa. Na tangu amefungwa mechi ile na Hilal, mimi sijamlaumu Ramovic sehemu yoyote. Na hata hapa naiweka mapema kwamba kama Yanga akishindwa kwenda robo finali, hakuna popote mimi nitamlaumu Ramovic, kwa sababu ni ukweli kwa namna ambavyo timu inavyocheza sijamuona kocha kwenye timu, si ndio? Kwamba huyu kocha ni kocha wa aina gani na anataka nini.
Yaani hujamuona kocha kwenye timu hata igusa achia twende kwao bado haioni kama ni Ramovic.
Shehe, gusa achia twende kwao, hiyo ni kauli mbiu ya Ali, sio falsafa ya kocha.
Kwani ipo?
Jinsi timu inavyocheza, yani huoni kwamba Ramovic kaibadilisha kwa sababu hiyo gusa achia twende kwao tunaiona sisi.
Sasa timu Shehe, Yanga ukienda kwenye CAF, Yanga wanashika nafasi ya pili kwenye kumiliki mpira. Sasa unajua gusa achia twende kwao. Manake hiyo ni direct. Yaani mnagusa tu kidogo mnakwenda kwa timu pinzani. Hakuna pasi nyingi. Lakini hii ni timu namba 2 kwenye kumiliki mpira kwenye CAF Champions League.
Touch. Release.
And attack. Kwa hiyo hiyo ni direct football, ndio maana ya gusa achia twende kwao.
Mambo mazito kweli kweli. Asante.
Tunarudi.